Baraza la madiwani katika halmashauri ya wilaya Chemba laridhia mkaguzi wa ndani kwenda kukagua mradi wa shule ya sekondari Churuku.
Kwa sababu fedha zilizotolewa kwenye wilaya nyingine ndizo tulizoletewa sisi. Wenzetu wameshamaliza kwa wakati, sisi bado hatujamaliza kwa wakati, na bado mmechukua fedha zetu za ndani kuzipeleka kule bila sisi wajumbe wa baraza kuweza kujua.
Wamesema hayo hii leo wakati wa kikao cha baraza la madiwani cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2022-2023, na hapa walikuwa na haya ya kueleza.
Na vile vile tayari baadhi ya vifaa vimeshatumika kama simenti pamoja na nondo, na nilitaka nijue kwamba leo hii taarifa inakuja kwamba madarasa yale yanatakiwa yarudi na fedha zile zirudi kule. Je, ni nani atakayeingia hasara zile? Na kingine, upande wa wananchi tumeshawatangazia kwamba wananchi wachangie nguvu kazi. Tayari tumeshakusanya zaidi ya milioni 5 kwa wananchi wakijua kwamba madarasa haya yanajengwa, lakini leo taarifa inakuja madarasa yale yanatakiwa yarudi kwa maelekezo ya ngazi ya juu. Nataka nijue, na huku kwenye taarifa inaonyesha kwamba kamati ya fedha imeshaarifiwa na wana taarifa hiyo kwamba madarasa haya yanatakiwa yajengwe kule.
Kwa sababu pesa ilitolewa ya kujenga shule ya sekondari Churuku. Sasa hiyo milioni 48 iliyopelekwa, je, itakuwa na uwezo wa kukamilisha kama kutakuwa na upungufu? Naomba nijibu alafu nijenge hoja nyingine. Asante mwenyekiti.
Mwanzo walisema kwamba hata nguvu ya wananchi haihitajiki, kwamba hela zinajitosheleza, lakini baadaye likaja ombi kwamba zinatakiwa milioni 48. Je, hizo milioni 48 zinatosha? Na zile hela zilizotolewa mwanzo kwa nini hazikutosha? Mimi ningeshauri utolewe uje ukaguzi maalum kwa ajili ya kuchunguza hizo hela zilizotumika mwanzo. Je, zimetumika sawa sawa?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Chemba Mheshimiwa Saidi Sambala naye amekiri kuwepo kwa ucheleweshwaji wa mradi huu wa shule ya sekondari ya Churuku na kusema kuwa mkaguzi wa ndani atakwenda kuangalia ni wapi hasa kunapopelekea shule hiyo kuweza kuchelewa.
Tulipata milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya Churuku. Ujenzi ule umekuwa una shida nyingi mpaka hivi sekondari ile haijamalizika na tuko kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kumalizia na sasa madarasa na vyoo ili iweze kusajiliwa. Shule ile imekuwa ina changamoto nyingi toka inaanza kujengwa, hasa taratibu za manunuzi nyingi zilikuwa zikienda tofauti. Vile vile jamii kama ilivyokuwa wanatakiwa washirikishwe kupitia fursa ya kaunti na kupitia nguvu kazi. Ushirikishwaji wa jamii pia kulikuwa na kauli nyingi tata, wengine wanasema hela inatosha, wakati mwingine wanasema nguvu kazi. Sasa hili jambo linataka kutuingiza kama halmashauri kwenye shida kidogo, kwa sababu tunaona ile fedha haitotosha na inatulazimu tutoe fedha nyingine za mapato ya ndani ili tuweze kukamilisha. Sasa ili kuweka msingi mzuri kwa ajili ya kutengeneza nidhamu ya usimamizi wa fedha za serikali katika halmashauri yetu, tayari baraza leo limeshaazimia na kumpa maelekezo mkaguzi wa ndani akafanya ukaguzi maalum kwenye sekondari ya Churuku ili tuweze kujua taratibu zilivyotumika na namna usimamizi ulivyofanyika katika ujenzi wa sekondari na tuweze kubaini changamoto ilikuwa wapi.
Nikiripoti kutoka wilayani Chemba, mimi ni Elia Baraka na hii ni One Step Media Habari.